Pia vile vile mliweza kutufahamisha kwamba pale Bomet maandalizi ya mazishi ya mtoto ya tayari ilikuwa imeshaanzishwa. Je, kule nyumbani wanasema namna gani kuhusiana kwa kukosekana kwa mtoto wao?
Wale watu wa kule Bomet hawaelewi kweli ni nini iliweza kufanyika pale kwenye hospitali ya serikali, kwa sababu wakati huo walikuwa wameshatayarisha kila kitu, pesa nyingi waliweza kutumia, lakini it is like it has gone into waste. Pia mimi ninamheshimu babangu na ninaheshimu familia yangu sana. Kwa hivyo sasa ninataka sisi pamoja na ile familia, chenye tu tunataka ni kimoja, kwamba mwili ule upate kupatikana. Hiyo ndio itatupatia amani.
Mtoto mdogo wa chini ya miezi 7 ambaye alizaliwa akawa na changamoto za kiafya. Wazazi wake ambaye wako na ulemavu hawasikii na hawawezi kuongea. Kwa kweli walipeleka mtoto wao wakawa na hofu kubwa sana baada ya kumpoteza mtoto wao, both parents, the husband and the wife. And they cannot, of course, you know the communication barrier ambayo inakuja kwa yule mtu mlemavu ambaye hana nafasi ya kuweza kuongea, hasikii hiyo communication. Lakini wao wenyewe mtoto alipofariki hapa PGH walimchukua moja kwa moja na pamoja na wale attendants wa hospitali mpaka katika mochari ya PGH. Lakini kinachoshangaza ni kwamba the following day walipokuja kuangalia mwili ya mtoto wao na vile imewekwa, ndio waanze kuweka matayarisho ya mazishi ya mtoto wao mpendwa, hawakumpata mtoto wao. Ndio familia ya hawa ya mama na baba ya hawa walemavu wapate roho zao kutulia. Popote mwili yao ilipelekwa, nyinyi ndio inafaa, kwa sababu ninatarajia kuna mtoto ambaye alitolewa kukawa na mistaken identity, na hiyo familia inajulikana, wamechukua mwili. Pengine ingekuwa ni kama yule mwili, by now county wangekuwa shafikia ile, hata kama imezikwa iondole, iwe exhumed na iwe. So tutaomba tu ya kwamba part of the finding ya ambayo itafanywa na hiyo kamati ni kuwa miili yoyote ambaye baada ya huyo mtoto kupelekwa, miili yoyote ambayo ilichukuliwa ya watoto katika hiyo muda, ni vizuri ifuatiliwe na they ought to have done that by now. Sio kitu hata ya kuambiwa. Ile miili ya watoto ambayo imechukuliwa hiyo muda, by now wangekuwa sha get into contact, na kama ni lazima kufanyiwe wa exhume those bodies, wachukue orders kutoka kotini na watapewa za haraka sana, ndio waweze kwenda ku exhume, pengine tuangalie. Lakini kama saa hii bila kufanyika hivyo, familia ya hawa wazazi walemavu forever haitawahi kurudi normal tena. Itakuwa ni kama tayari Mwenyezi Mungu, naona ni kama wataona kama Mwenyezi Mungu hayuko upande wao, lakini nitawaambia tu wazidi kuvumilia, wakati tutaangalia kaunti waweze kuchukua hatua zile zinahitajika.
Kwa majina naitwa Esther Andanje na mimi ni mkazi hapa mahali hapa ambapo panaitwa Kiratina, na hapa hawa ambao wako hapa mbele ndio wazazi wa yule mtoto ambaye aliweza kuaga na pia mwili wake ukaweza kupotea. Kwa upande huu, huyu ndiye babake mtoto ambaye jina lake anaitwa Daniel. Jina lake la ishara ni hiyo. Upande huu mwingine ni mama ya mtoto ambaye anaitwa jina lake la ishara hivyo Sharon. Kwa hivyo sasa nataka kuelezea kidogo kuhusu vile ambavyo mambo hayo yalivyojiri. Tuliweza kufika, mtoto kwanza aliweza kuwa mgonjwa. Mtoto akakuwa mgonjwa, ugonjwa ukaongezeka. Wazazi wake wawili wakaamua kwenda kutafuta msaada kwa hospitali ambayo yule daktari anaitwa Philip pale Alfield. Sasa wakati walienda pale, yule daktari Akawaambia kwamba mtoto ni mgonjwa sana, labda watafute msaada PGH, yani ile hospitali ya serikali. Hapo waliweza kuandamana wote, wakaenda mpaka wakafika pale PGH, yani ile hospitali ya serikali. Wakati ambapo walifika pale, daktari aliweza kuwapokea vizuri na akaanza kuweza kumwangalia mtoto na kutaka kujua ni nini shida ya mtoto. Wakati ambapo aliendelea na uchunguzi wake, aligundua kwamba mtoto ni mgonjwa, joto yake iko juu sana, na pia tumbo ya mtoto imefura na ni ngumu, na pia sehemu ya siri ya mtoto imefura pia. Kwa hivyo huyo daktari alianza kumchunguza, akatoa damu ili kuweza kuendelea kufanya uchunguzi na kujua ni nini shida ya mtoto. Walipoendelea, hiyo siku ilikuwa ni Jumapili, daktari aliweza kusema ya kwamba wazazi hawezi kurudi nyumbani na mtoto, watakaa pale hospitalini ili waendelee, daktari aendelee na uchunguzi zaidi. Ile siku ya Jumapili, mama na mtoto waliweza kukaa pale hospitalini, wakalala pale, lakini baba peke yake akarudi nyumbani, akaendelea na shughuli zake za kawaida. Alafu Jumatatu wakaendelea, daktari wanamwangalia mtoto, kila kitu kikaendelea sawa, mtoto anaendelea sawa. Kisha usiku wa Jumatatu mtoto aliweza kuwa mgonjwa hata zaidi, ugonjwa ukaongezeka, ukaongezeka, ukaongezeka. Na ule usiku saa 5 usiku yule mtoto aliweza kuaga. Mama ya mtoto aliweza kumpigia bwanake simu ama mawasiliano, akijaribu kuelezea, lakini sana aliweza kulia kulia kwa sababu alikuwa amevunjika moyo kwa sababu ya mtoto wao kukufa. Huo usiku baba na mjomba na shangazi waliweza kwenda pale hospitalini. Walipofika waliweza kupata mama, lakini mtoto alikuwa amelazwa pale. Hao wenyewe hawakuweza kumuona mtoto, lakini mama peke yake aliweza kumuona. Na alipomwangalia yule daktari alikuwa amemfunga mtoto kwa vitambaa ama matambara niite hivyo, na ameweza kulazwa mahali pale hivyo. Kwa hivyo yeye mama mwenyewe aliweza kusonga pale akamwangalia mtoto, wamemweka jina hapo kwa kichwa na tena jina name tag hapo kwa kifua hivyo. Hivyo wakati huo baba ya mtoto, shangazi na mjomba na mama wote wanne waliweza kuamua kuweza kurudi nyumbani. Waliporudi nyumbani sasa, yule mtoto ambaye alikuwa amekufa aliweza kuachwa pale na daktari. Baadaye ilikuwa ni majukumu ya daktari kuweza kuita wale wafanyikazi wa kule kwa mochari wakuje ili waubebe mwili waupeleke pale kwenye mochari. Sasa wazazi wote wawili hawakuhusika kuhusu kubeba mwili wa mtoto wao. Au walirudi nyumbani, daktari ikawa ni majukumu yake. Kwa hivyo sasa ikawa wanapanga mambo ya mazishi. Siku ya Jumatano baba ya mtoto aliweza kwenda kule hospitalini akiwa amepanga kuweza kuona mwili. Lakini kwanza wale wafanyikazi wa mochari wakamwambia aende alipe ile bill ya hospitalini kwanza. Kwa hivyo alipoenda kule akawa na shughuli nyingi, shughuli nyingi, shughuli nyingi, hakuona mwili kule kwa mochari kwa sababu ya shughuli nyingi alikuwa nazo hiyo siku. Alipomaliza shughuli hiyo siku ya Jumatano, aliweza kurudi nyumbani. Kisha ikapangwa ya kwamba siku ya Alhamisi ndiyo mazishi itafanyika kule nyumbani Bomet. Wakaamuka asubuhi, wakajitayarisha. Kulikuwa na vikundi vikundi, watu ambao walikuwa wamepatiwa majukumu tofauti tofauti. Kikundi cha kwanza waende wakalipe pesa za mochari.
Kikundi cha pili waende wakatafute sanduku ya mtoto pamoja na nguo. Kwa hivyo sasa kikundi cha kwanza ambacho mimi mwenyewe nilihusika, tuliweza kwenda pale tukapatiwa karatasi ama cheti niseme, tukatumwa tuende kulipa pesa ya mochari. Wakati ambapo tulifika pale tuliweza kulipa kila kitu, tukapatiwa na risiti ambao tulirudisha tukampatia yule mfanyikazi wa pale mochari. Baadaye wakati ambapo tulimpatia alituuliza, je, sanduku na nguo iko wapi? Tukasema wanaleta. Dakika chache watakuwa wameleta hapa. So tukangoja kidogo, halafu ile kikundi ambacho kilikuwa kimeenda kutafuta nguo na sanduku kiliweza kuwasili. Wakati ambapo waliwasili, waliweza kupeana ile sanduku na nguo. Yule mfanyikazi wa pale alisema, sasa tokeni nje, mngoje kidogo niwavalishie mtoto wenu. Tukatoka nje tukaketi, tukangoja, tukangoja, tukangoja. Baada ya kungoja masaa mengi sana, tuliweza kuingia ndani tukamuuliza ni nini shida. Wakasema, sasa mwili wa mtoto ni baridi sana. Tunamtoa nje kwenye fridge, tunataka a soften kidogo, alafu tunaweza kumvalisha. So tukaambiwa toka nje mngoje. Tukangoja, tukangoja, lakini tulingoja sana, tukaamua kwenda kuingia tena ndani mara ya pili. Tukamuuliza ni nini, tumengoja muda mrefu sana, nini inafanyika? Akasema, sasa mwili iko sawa, sasa tunavalisha mtoto. Okay, akasema sawa. Tukatoka nje tukangoja, tukangoja. Baadaye tukangoja muda mrefu sana sana sana. Sababu ya kungoja hatuelewi. Tukaamua tena kurudi kuwauliza ni nini shida, tumengoja sana. Sasa wakati huo ndio walituambia kwamba mwili umepotea. Tuliweza kushangaa, wazazi walishangaa kwa sababu wamesema tungoje, tena wanabadilisha habari ya kwamba mwili umefanya nini, umepotea, wameikosa, wametafuta, wametafuta, wameukosa. So siku hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Haikuwezekana kwenda mazishi kwa sababu pale Bomet kwa mazishi, kwa sababu sasa mwili imefanya nini, imeweza kutoweka. So wazazi wote wawili walikuwa na shida na masumbuko ya akili sana. Ilikuwa ni huzuni mkubwa wakati huo. Kwa hivyo siku ya Ijumaa, kwa sababu sasa hiyo Alhamisi tumeupoteza tu hivyo, kesho yake asubuhi siku ya Ijumaa tuliweza kurudi pale PGH, yani ile hospitali ya serikali. Tukarudi pale tukawa na mazungumzo na wanahabari, tukaongea, tukawaelezea watu wa media. Tulipowaelezea sasa ndio kwenye vyombo vya habari TV na redio watu wakapata habari pale. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyofanyika, na kutoka wakati huo sasa mwili ukapotea na hatukuweza kuupata bado.
Tunasema hiyo Alhamisi kwamba walifika pale hospitalini na wakafahamishwa kwamba hakuna mwili walifahamishwa kuna mwili ya mtoto. Mlikaa masaa mangapi ili mlikaa muda gani ndio mkabrekiwa hiyo news kwamba mtoto hakuna?
Kwa hivyo wakati ambapo tulifika saa 4 asubuhi. Tukalipa kila kitu, tukampatia risiti. Tuliweza kuwapatia, wakasema sasa ngojeni tunamvalisha mwili. Tulingoja kutoka saa 4 mpaka karibu saa 6 tukiwa tunangoja, that is 2 hours, tukiwa tunangoja, tukiwa tunangoja, tukiwa tunangoja.
Na baada ya kufahamishwa kwamba mwili ya mtoto hakuna, mlichukua hatua gani?
Wakati huo ambapo alisema mwili imepotea, tuliweza kwanza kushangaa, halafu tukaanza ku demand kutoka kwao watupatie mwili. Tukaingia ndani ya ile mortuary, tuka force our way in the mortuary because we thought they were hiding the body there. Wakati ambapo tuliingia ndani wakasema we are sorry, please, mili ya watu ambao wamekufa ni mingi sana hapa, Na sasa labda wenye walikuwa wanafanya kazi siku hiyo walichanganya changanya mili na mili zingine. So please tupatie muda tuweze kutafuta, kuendelea kutafuta na kuendelea kutafuta. So waliposema hivyo, tuliamua kuweza kwenda kwa daktari mkubwa. Tukaingia kwenye ofisi yake pale ambapo tulitaka atuelezee ni nini ambayo inafanyika. So yule daktari aliweza kuelezea, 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 lakini akasema apatiwe muda ili uchunguzi uweze kuendelea.
Baada ya hapo mumeambiwa, mumeshazungumza na daktari. Je, hiyo kesho yake nini ilifuatilia? Sasa hiyo ilikuwa Thursday, sasa tunaingia Friday.
First Thursday, wakati ambapo tuliongea na daktari, alitutuma tuende kwa DCI pale mahali ambapo panaitwa Kaptembwa kuandikisha statement na kuelezea kwamba mwili umefanya nini, umepotea. So ilikuwa ni saa 4 around 10 PM wakati ambapo tulikuwa tumemaliza kila kitu na tukarudi nyumbani hiyo Thursday. Kwa hivyo sasa kesho yake asubuhi siku ya Ijumaa tuliweza kurudi pale hospitalini na pamoja na watu vikundi vikundi vya watu ya human rights groups, watu wa media wote walikuwa pale. Tukaingia kwa ofisi ya daktari mkubwa tena, tukawa na mazungumzo, tukaeleza, tukawa na mazungumzo, kikao, tukawa tukazungumza, tukazungumza. Kisha baadaye tukaweza kutoka nje, tukaendelea kuwa na mazungumzo na watu wa media, tukaendelea, tukaendelea. Kisha baada ya hapo tulirudi nyumbani, tukawa tukiendelea na mazungumzo na watu wa media bado, tukaelezea kila kitu. Hiyo ni Ijumaa.
Kufikia leo Alhamisi ni baada ya ni chini ya wiki moja sasa, wiki imekwisha. Je, ni nini ambayo imeweza kufanyika hadi kufikia sasa?
Nitamruhusu ajibu. Wakaonelea hawa wazazi hawa wa mtoto, kwa sababu tangu wakati huo hawajapata habari zingine yoyote, wakawa wanafikiria labda kama wanaweza kupanga maandamano.
Na wamepata ripoti yote kwa kutoka kwa vitengo za usalama?
Hakuna ripoti yoyote ambayo tumeweza kupata, ni kama kila mahali kimya tu. Watu wa DCI waliweza kutuambia kwamba tungoje 72 hours, which means 3 days, watakuwa wametupatia majibu, ndivyo waliweza kutueleza watu wa DCI. Lakini tangu wakati huo tuambie kuhusu tungoje masaa 72, hawajatupatia ripoti yoyote wale watu wa DCI.
Ile muda ambao walikuwa wamewapatia ni kama imekwisha.
Muda huo umeshakwisha na hatujapata lolote kutoka kwao.
Na pia tukirudi pale kwa hospitali, wanasema kwamba kuna uwezekano kwamba kuna mwili ya mtoto wao pengine ilienda kwa familia ambayo haikustahili kuwa na huo mtoto. Je, pale hospitalini kulibaki na miili yoyote moja pale kwa hospitali?
Wakati ambapo tulikuwa pale hospitalini kuhusu mili ingine kama imesalia pale, waliweza kuniita niweze kuona mili karibu 10 ya mtoto wangu, alafu sikuweza kupata mtoto wangu. Kwa hivyo kuna mili ingine pale, lakini mtoto wetu hayuko kati ya ile mili ambayo iko pale. Lakini wale watu wa DCI wananishangaza kwa sababu hawaja communicate chochote kwetu. Wamenyamaza tu, na shangaa kwa nini wamenyamaza. Hata kunitumia ujumbe mfupi Hawajasema chochote. Sasa ninaanza kuhisi ni kana kwamba kuna ufisadi fulani ambao unaendelea mahali pale.
Na je, waliweza kufungua pengine kesi hii kesi tayari wameshachukua statement, jambo kama hilo?
Washaandikisha statement kwa DCI tayari kuhusu mambo haya. Kisha walipoandikisha hiyo statement, DCI wenyewe waliweza kusema tutaanza uchunguzi sisi wenyewe. Tukishaanza uchunguzi tutakuwa tuna brief what is happening. But then since that time they've not briefed them what is happening.
Wito yao kwa hizi vitengo vya serikali ni gani?
Ikiwa kweli serikali itashindwa kuweza kunisaidia kupata mwili wa mtoto wangu, basi mimi itabidi niende kufanya maandamano mpaka niweze kupata mwili wa mtoto wangu. Sasa nikipata mwili wa mtoto wangu, mimi mwenyewe nitaweza kupumzika, alafu nitaweza kuendelea na kazi yangu.
Na pia vile vile ningependa kumuuliza ujumbe wake kwa mkuu wa hospitali ni gani kufikia kwa leo?
Kikundi kingine kimeweza kuzungumza na yule daktari kuhusu wakati ambapo kikundi cha Human Rights, nafikiri namaanisha hivyo, wale wa kikundi kile cha Human Rights ambacho waliweza kuzungumza na yeye yule daktari kutoka wakati ambapo mtoto aliweza kukufa, ilitakikana yule daktari atueleze vizuri, lakini yeye hakuwa anaelezea vizuri clearly mambo yenye tunaelewa. Haelezi deeply, alikuwa anaeleza tu kidogo kidogo, lakini tunajua kwamba yeye daktari yeye mwenyewe anajua hakika ni nini iliweza kufanyika. Lakini kwa sababu angenielezea mambo ambayo ninaelewa vizuri, ningeweza kujua ni kawaida, lakini yeye mwenyewe ananyamaza, anaongea kidogo tu, haelezei vizuri ambavyo inafanyika. Na ninajua kwamba huyo daktari ama mkubwa wa madaktari anaelewa wale watu wenye wanafanya kazi huko kwa mochari. Aliwashika wale ambao walikuwa wanafanya kazi. Kesho yake tulipofika pale tukakuta ameachilia hao watu tena. Ndiposa ninaona kama anafikiria mimi ni kipofu ama mimi ni mjinga. Niliwaona nilipoenda huko walikuwa wameshikwa, lakini kesho yake kurudi pale wakawa wameachiliwa. Kwa hivyo inamaanisha nini? Yule mkubwa wa madaktari anajua.
Hii swali inaenda kwa mama mtoto pia mzazi. Je, yeye ana mambo gani ya kushare?
Yeye mwenyewe jambo lenye anafikiria atafanya sasa ikishindikana ni kuweza kuandamana. Hiyo tu.
Kufikia kwa sasa baba ya mtoto ana yapi ya mwisho ya kufahamisha wananchi?
Ninaweza kuwaelezea hivi, watu ambao ni viziwi ama wanahusika na viziwi wanaweza kunisaidia ama kunisupport, kwa sababu kuna vikundi wengi wa watu ambao wanahusika na viziwi ambao hata wanatoka Nairobi. Kwa hivyo wanaweza kujiunga na sisi na kunisaidia kuweza kumkuta yule daktari mkubwa kule kwa hospitali ya Ya kiserikali, lakini chenye naweza nikasema mimi tu niko tayari kwa chochote ambacho kitafanyika, kwa sababu naungwa mkono na vikundi tofauti tofauti.
So kwa familia ya yule mtoto, je, wako na lipi la mwisho la kutufahamisha?
Jambo ambalo ninataka ni justice kwa ajili ya mtoto wangu, mwili wake, haki yake ndio ninataka. Lakini sasa ile hospitali na ni kubwa kabisa, CCTV cameras tofauti tofauti ziko pale, maaskari wako pale, security. Lakini nashangaa mwili wa mtoto wangu uliweza kupotea aje? Sielewi jambo hilo. Ninakosaje mwili wa mtoto wangu? Kwa hivyo sasa mi nimeamua vipi? Nimepeana kwa DCI, ikiwa hawatakuwa wametupatia ripoti na wapatia masaa 24. Sasa ikiwa hawatakuwa wamenipatia ripoti, mimi tutaingia katika maandamano. Hivyo ndivyo naweza kuambia wale DCI ambao walituahidi wameanza uchunguzi.
Justice, justice for Mercy.
Ini acha kucheka ama tutoe hapo. Huko ichukui sauti.
24 hours. 24 hours vikikata ikiisha. Roho itulie.